Hii ni REAL Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Taarifa kuu zaidi usiku huu ni kuhusiana na klabu ya Yanga Afrika na mdhamini wake mkuu SportPesa, ambapo taarifa zinazagaa katika mitandao ya kijamii, lakini pia ukienda kwenye peji rasmi ya SportPesa Tanzania unaweza kuona taarifa ambayo wameweka wao wakisikitishwa na kitendo cha Yanga kuweza kumtangaza mdhamini mwingine ambaye atavaliwa, ambaye atadhamini klabu hiyo katika mechi za kimataifa za kombe la shirikisho barani Afrika. SportPesa amekuja na taarifa hiyo mara tu siku chache baada ya Dar es Salaam Afrika kuingia mkataba na wadhamini hao hapa, wadhamini hao wapya Hala, kampuni ambayo inahusika na kutengenezaji wa vifaa vya umeme. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika mpaka sasa haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini SportPesa wao wameeleza wazi kusikitishwa kwao na pia wamesema watachukua hatua ambazo wanahitaji kulipwa fidia na Dar es Salaam Afrika kwa kukiuka mkataba ambao wao wamekubaliana. Kwa hivyo hapa tu sisi kama REAL Media tumejaribu kutafuta uongozi wa Dar es Salaam Afrika kuzungumzia hilo, lakini mpaka sasa jitihada zetu zimegonga mwamba, kwani hakuna kiongozi ambaye aliye tayari kuzungumzia issue hiyo. Kwa hivyo tunaendelea kufanya jitihada hizo kuhakikisha kwamba tunapata viongozi kuweza kuzungumzia jambo hilo, lakini pia tunasubiria kuona Yanga itajibu nini kuhusiana na tuhuma hizo ambazo inayokabiliwa nazo kutoka kwa mdhamini wake mkubwa SportPesa. Na kwa kifupi ni kwamba Dar es Salaam Afrika iliingia mkataba na SportPesa kwa ajili ya kuwa mdhamini mkuu kuvaa nembo yake pale kifuani, ambapo mkataba umeingiwa 2022 na ukomo wake ni 2025. Sasa kwa mujibu wa taratibu za CAF ni kwamba klabu inatakiwa kuwa na mdhamini ambaye itamwakilisha, lakini pia mdhamini huyo asiendane, yani matakwa yake yasiwe sawia na mdhamini wa CAF, kwa maana kwamba asifanye biashara moja. Sasa CAF wao mdhamini wao mkubwa ni Total, lakini pia na mdhamini mwingine ni 1xBet ambaye ni kampuni ya kubeti, na SportPesa ni kampuni ya kubeti. Kwa mambo hayo yameingiliana, ndio maana SportPesa hajaweza nembo yao kukaa pale. Kwa sasa tuna cha ziada, bye bye.